Njaa mbaya.
Njaa mbaya mzee, si ukale.
Napiga miayo yeye ananiambia mimi. Wewe umekula?
Sasa mimi nile na vyangu hapa. Nikopeshe basi japo hata buku hapa.
Buku. Mimi mwenyewe patupu hapa. Wewe buku unayo hapo?
Akamuulize mzee Shayo bwana.
Haya basi tuendelee kupiga miayo.
Tupige miayo. Angalia tu usije ukafa na tai shingoni kama Mjerumani. Jichanganye, unaona nikomoa mimi.
Wewe una voice mimi hapa hela mfukoni ninayo.
Mimi sijasema sipo huko.
Maana ya kusema kwamba unakufa na tai shingoni timizi kwamba mimi hela ninayo alafu najibana bana.
Mimi siko huko. Nimetoa ushauri tu. Jumbe ya uwawi bwana.
Wewe mwanangu wewe. Oh, Makalena.
Una shughuli eh?
Nini? Afu ndo unaniambukiza miayo.
Wewe hujajua hivi vitu vinaambukizana. Yaani kama unavyoona nani kwenye basi vile utakuta labda wanaotaka kwenda kuchimba dawa kwa wachache tu. Unakuta gari inaenda, dereva akisimamisha tukachimbeni dawa, hata kama wewe hauna hujabanwa, unajikuta mnashuka wote.
Inakuwa kama maambukizi hivi.
Kama corona vile maambukizi. Unaona hiyo? Ndio maambukizi hayo.
Imekuja kwa pamoja hiyo.
Dili ni mzee.
Hello. Chips mayai? Haya. Gonjwa bwana.
Kumbe mwanangu hapo unanicheka mimi ujinga uongo. Kumbe una uhakika mzee, uongo.
Uhakika mimi TBC bwana wewe, kuna wagonjwa. Kwa hiyo sasa unajuaga wagonjwa wanachaguaga chakula. Ukimwambia ugali hataki, ukimwambia ubwabwa hataki, ukimwambia wali hataki, ukimwambia pilau hataki, bila chips yai, yani ndio chakula chake cha kwanza mgonjwa.
Kumbe wewe jeuri yani unavyoonekana wewe.
Nenda kuchukua hela kwake ndio nikamnunulia chips yai.
Yaani binadamu bwana.
Jeuri babako, mimi sina jeuri.
Mimi najua binadamu tulivyo, tuna roho ndogo, tuna imani ndogo sana. Halo. Sawa, sawa. Juisi na maji makubwa eh? Haya limeisha hilo.
Mambo ya vifungashio haya. Kama umetoka za kwa Mudiwani Kampani. Kile ukionekana kwenye nyumba hii una kifungashio.
Karibu.
Mama la mama anagonga mpaka mkono unaota sugu. Kifungashio hiki hapa.
Sio lakini kila kitu.
Yaani humu mapokopoko, manjali, mazagazaga mpaka kusagilidi, kila kitu kinapatikana humo ndani, vitamini vyote A, B, C mpaka Z. Nataka uule mtoto unenepe ushaini mpaka watu waseme si Tini anajua kumlea mtoto wa kike.
Asante kwa kujali lakini.
Haina shida, mimi nakujali muda wote. Na sasa jamani, hata sijaongea chochote. Zai. Da. Wanaume tuna shida sisi. Namletea mtoto chakula akanifungia mlango. Sijui vipi yani huyo.
Mimi mwenyewe sijala toka asubuhi, lakini naenda kuchukua chips yai namletea mtoto wa kike. Ndio maana si wanaume tunawahi kufa haraka sana. Ukiulizwa oh, mambo ya mapenzi ndio hivi. Bu mgomba. One day utaingia kwenye 18.
Une king'ang'a. Kwechi.
Eh. Bila shaka sijachelewa eh?
Namna umefika muda mwafaka.
Ah, asante sana. Maji ndo kama hayo hapo, lakini pia na ule mzigo wa juice uliokuwa na hitaji huu hapo.
Sasa umeletea maji mdumu wote huo.
Ah, mimi katika kumbukumbu zangu nadhani uliniambia nikuletee maji makubwa na mimi nikaona nifanye hivyo bila shaka.
Asante kwa kujali.
Ah. Ah. Yaani mtu anakuletea maji makubwa kabisa. Shida hii ya maji sasa, si bora mimi ningeenda kufulia dumu linatosha nguo jinsi hata tatu unasugulia lile. Ah, mwaka huu akia Mungu mimi mapenzi yatanitoa damu safari hii. Mtu anakufungia geti kama uko lindo la maliasili umebeba gunia la mkaa. Dem stupid.
Hayo maneno yenu alinyanza wenyewe, waiona ngondo funga milango. Oh. Hiyo maneno yenu.
Lo mbaya tu yani.
Hiyo nzuri uliona wewe iko wapi?
Kwa hiyo wewe ukaamua unitoroke ukale peke yako, si ndo maana yake?
Kuna siku tushatoka mimi na tukaenda tukala pamoja, mdomo wako mdomo wangu. Kwa nini tunaanza kulaumiana?
Lakini mimi nilikwambia mimi sina kitu, ndo nilichokwambia mimi hivyo. Si nilikwambia sina kitu mimi?
Alikwambia mimi nina kitu nani? Kuna muda nimekwambia nina pesa mfukoni.
Aha. Haina shida. Yaani wewe majibu yako wewe yamekaa kijeuri jeuri afu ya kimkato mkato mkato, majibu yako yako hivyo yani. Haina shida kwa sababu umeshiba sasa hivi ndugu yangu. Poa.
Sawa sawa, tufanye ndio nimeshiba, nimekula chips mayai, umefly. Sinikumbusha machungu.
Yaani dunia hii bwana, unaweza ukawa na rafiki afu mnafiki mnafiki tu. Wewe ipo siku utajaa kwenye 18 wewe zangu mimi. Ipo siku yako.
Sasa hata nikijaa kwenye 18 si mpaka nicheze rafu ndo napewa penati au kadi red ndo natoka kwenye mchezo? Au wewe ndo unapewa hiyo penati? Kama sijacheza rafu mpira unaendelea kudunda dunda na mimi naendelea kuwepo kwenye 18 ukijichanganya na kupiga bao.
Mtu mzima ovyo. Mnene tu akili.
Una kichogo.
Nani ana kichogo? Nani ana kichogo?
Wewe kichogo unacho kwani?
Hiki nini? Hiki nini? Hiki nini?
Sio flat hiyo.
Sasa unacheka mimi, unamcheka mama yangu. Mimi nilipenda mimi.
Sasa kama una kichogo kisaikolojia wenyewe wanasema wataalamu wana gym hivi, ukiwa kama pasi huko nyuma, ina maana akili zako ni ndogo.
Sawa.
Wewe mweo. Sasa kama ungekuwa na akili au umefunika hapo unasema unazuia mvua.
Yaani mimi kwa akili zangu mimi nizuie mvua hapa?
Nani alofunika hili?
Mimi nafanya huu na sasa hivi nimeanzisha ufugaji wa pelege.
Pelege pelege gani hapo?
Funua hapo linatoka bonge la joka hapo. Funua hapo linatoka bonge la joka hapo.
Umeniamini sasa?
Pelege wanavyoanza utoto, ukifunua haraka hapo kabla hajafika wakati wake wanageuka joka.
Umeniamini?
Kama kwa ufugaji wa pelege?
Palikuwa peupe hapo ulifunika tupo na ulisema unazuia mvua. Sasa unasema unafuga pelege. Haya.
Maisha yafanani kweli jamani. Ndio ufugaji wa pelege unafananisha na mimi sina kichogo. Ufugaji huo.
Ila tena nikwambia na shida na 100,000. Utanipa utaendelea kuniangalia hivyo hivyo.
Sasa Zai, lakini mama yangu, my beautiful love. Hivi haya mambo yote utaacha lini? Pesa zangu ngapi mimi nakupa kila siku? Miela hivi kede kede, miela kibwena nakupaga tu wewe. Lakini nikihitaji tu jibu langu naniambia wewe subiri kwanza. Sasa mimi nitasubiri mpaka lini? Jibu utanipa lini mimi Zai?
Kama hutaki acha na usije tena, sitaki kukuona.
Zai na wewe bwana utaniwi. Mimi nakutania mwenzio bana. Wewe ushaona wapi mwanaume anashindwa kumhudumia mwanamke anayempenda? Mimi nitakuhudumia leo, kesho na kesho kutwa na hata milele. Mkonga wa tembo hauwezi kumchosha mwenyewe hata siku hii, hata siku moja. I'm here for you.
Hilo hujanijibu kuhusu 100,000.
Inapatikana soon, very impossible. I will give you.
Haya, fanya hivyo.
Sawa. Kuna wakati yani macho naona ameniongopea kabisa. Na huu moyo ni wa kulaumiwa sana. Nawezaje kumpenda mwanamke mjeuri kama huyu? Ona sasa pesa zinatafunwa tu, hakuna linaloeleweka. Kazi ni kumbung kumba, kumbung kumba, kumbung kumba.
Kweche, unakwenda wapi sasa?
Nilijua natakiwa niingie ndani lakini sio mbaya, nimeitikia wito wako.
Sasa nilichokuambia kwenye simu ina maana hukuniomba kwa mmoja nyumbani.
Walinena wanaojua kunena Zai. Unajua siku hizi matapeli ni wengi hapa mjini. Kwa hiyo nikaona bora nije moja kwa moja hapa ili nije unisipidishie hiyo kauli yako.
Kwa hiyo ina maana wewe hauna uhakika na mimi. Una kina zao wengi kwenye simu yako tofauti na mimi eh?
Mimi huyo? Jamani. Wapi bwana? Wengi ni watoe wapi mimi Zai kipenzi changu mimi? Wengi watoke wapi jamani?
Alafu usiniite mimi kipenzi chako kwa sababu bado sijakukubalia. Nenda kaniletee basi 100,000 eti.
Lakini nani? Anafunga mageti. Yaani dada kama mlinzi jamani. Ndugu yangu wewe. Hivi ushaye kuonga mwanamke ndugu yangu?
Yupi?
Yoyote yani.
Sasa nimuonge hili nigundue nini?
Mimi nataka nikwambie kitu. Kwani hawa wenzetu wanaoonga, kwani wakionga hawa wanataka kugundua nini?
Ah, sasa mimi sielewi. Labda wewe mwenzangu mwenye mademu ambaye unaonga onga. Mimi mwenzako sijui ya mambo.
Ah, wewe lini umeshaona mimi naonga mwanamke? Lini umeona?
Ina maana wewe na ukubwa wako wote huo, wewe una demu mpaka saizi?
Sasa mimi hapa ni mtolee wapi mimi demu? Labda mimi kwa mfano. Labda wewe mwenzangu mwenye mademu hapa mtaani hapa. Mimi nimtolee wapi?
Eti mimi na demu mtaani. Haya, nampata wapi mademu hapa mtaani wa kulingana na mimi? Sikia. Mimi mwenyewe maisha yangu udongo. Nikinyeshewa na mvua tu nimemalizika. Sasa naweza kuhangaika na wanawake.
Yaani kwa wewe ninavyokujua mimi wewe, bwana mkubwa wewe, haiwezekani. Yaani hiyo haiwezekani kabisa.
Ah, ila kwako wewe inawezekana, mtaalamu mwenyewe kabisa, Mr. Lava Lava. Mr. Lava Stop Stop Big Brain.
Yaani mimi hapa mtaani hapa mtaa huu unavyoona hapa, sijawahi kumuona demu ambaye eti atanibabaisha mimi, eti akatize hivi nipishane naye mimi kwa akili yangu mimi eti nigeuze shingo yangu kwa kumwangalia yeye. Haya, kwa videmu gani hapa hapa wewe?
Basi wewe kama mimi siwezi kuwa na mwanamke hapa mtaani. Yaani kama nikiwa na mwanamke labda huyo ndo atakuwa type yangu. Anakuwa kama kina Rihanna, kina Beyonce, kina EVE, kina Missy Elliott, yaani mademo fulani hivi wa nchi za mbali, wakina Alicia Keys au niseme labda Selena Gomez. Lakini hivi va mtaani hapa hivi puku puku manjali hivi, sungula tope hivi UTI. Ah.
Unajiona bwana mkubwa bwana.
UTI.
Yaani unajiona mwanangu.
Yaani anajiona kuelekeza.
Ah, vipi bwana mkubwa bwana?
Ah. Vipi tena sabufa yako mkononi unaenda wapi?
Wewe unauliza kelele Kariakoo. Nikuulize wewe ndugu yangu, wapi tena na kompyuta?
Wewe tena unauliza chenga uwanjani? Hii bwana imekufa kidogo, napeleka kwa fundi pale ndiye akarekebishe. Maana kila tukiangalia huku kuna lile neno limeandikwa my computer lionekana. Kwa hiyo tunataka tulitafute tulirudishe. Ukitaka kuingia kwenye mitambo mingine huwezi kwenda mpaka upate hilo neno.
Aha. Ah, mimi bwana leo nimekodishwa kidogo mziki huu. Kuna mtu ana birthday yake, kwa hiyo anataka kwenda kupiga piga mziki na nini, si unajua tena?
Ah, mambo ya maokoto.
Yeah. Kwa hiyo leo hii ndugu yangu nakwambia hata chips tunaweza tukala leo.
Chips eh? Kitu pezege. Lakini angalia usije ukaona unataka kumuonga demu wewe.
Mimi? Yaani mwanangu mtaa huu unavyoona hakuna demu mzuri kuliko redio yangu hii unavyoiona hii. Na ikifikia hatua sasa nataka kuonga, labda nimempata demu sasa kwenda kumuonga Angelina Jolie.
Ah, sio Angelina Jolie. Yaani ufuatilia ta movie ni Angelina Jolie.
Angelina Jolie.
Eh.
Au wewe mwenzangu ndio unaenda kumuonga mwanamke nini?
We! We! Subutu. Yaani mimi nikatoa kitu changu cha maana kwa ajili ya kitu cha kijinga. Nimpe we! Hiyo haitokuja kutokea abadan ya asilan.
Basi ngoja nikapige mambo ya DJ.
Mambo choko choko choko. Kula nyama nyamaza.
Si ndio naenda kuzila kwenye birthday. Yaani mimi ukubwa wake namfananishaga kama banda lile la kuku la bui la kubwa, yaani bonge la banda lakini ndani kuna kuku wadogo. Huyu hajielewi huyu. Kama utahesabu taangalia wewe tu hapo. Naam.
Jihakikishie jamani. Yaani Mkweche, kadri siku zinavyozidi kwenda, unazidi kunifurahisha, unazidi kunisukuma, unazidi kufikiria.
Naam. Eh? Naam. Eh. Oh. Aisee jamani. Yaani mimi nafanya kila kitu kwa ajili yako. Zai, wewe ndo mwanamke mimi ninayempenda. Mtaa mzima wote sijawahi kuona mwanamke wa kufanana na wewe. Yaani Zai, mimi nakupenda walai lazima. Yaani mimi nakupenda mpaka kiuno kinabana.
Nimepokea maneno yako Mkweche.
Ndiyo jamani.
Sasa endelea kunihudumia mpaka pale moyo wangu utakapoamua kufunguka kwa ajili yako.
Nashukuru mimi. Mimi naweza kusema naenda.
Naye baadaye.
Haya sai. Sisi tulikuwepo wengi tu.
Haya, twende tukaongea. Sasa jamani, nimekuletea mzigo, tutazungumza hapa hapa nje. Watokee wezi vibaka, watukabe, wachukue hela zenyewe, mambo mengine yaishie hapa hapa. Twende ndani tuzungumze mama yangu. Kila siku tunaishia nje kama ngozi kweli.
Ukiona hivyo muda bado hujafika kuingia ndani.
Abadani asilani. Sidhani kama hiyo siku itakuja kufika.
Yaani ukiwa na imani na hichi kitu, ipo siku tu kitakuja kutimia.
Hivyo eh? Ila tuachane na hayo basi. Ngoja mimi niendelee na pale ambapo ulikuwa unataka niendelee. Kibunda kama kibunda. Mwanaume lazima kupambana kumletea mwanamke anayempenda 100,000, 100,000. Hiyo hapo eh. Kiswahili 100,000. Yaani hiyo uhakika hapo mamangu. Sitaki uteseke. Nimeona. Nimeona. Ah. Zai, kipofu kaona mwezi, umenibusu.
Na sio mwezi tu, hata jua utaliona. Yaani nitakupa lile vuguvugu wakati wa baridi.
Ah, kwa utanipa joto wakati wa baridi. Sasa sikiliza, kwa sababu umenibusu huku na ukiambiwa I love you unatakiwa useme I love you too. Acha na mimi nikujibu. Imeisha. Yaani hapo ndo basi tena. Mwendo wa funga mageti. Imetimia haki. Ah. Hujafunga vizuri. Sasa ukaingia kutoka.
Nimefurahi kuwaona. Mambo zenu. Nawasalimia waungwana, mbona mniitikii?
Wewe, si unasalimiwa kule na mwenzako jamani, mbona muitikii?
Kwani ukimuitikia kuna shida gani?
Madi mwingine bwana. Shobo. Shobo tu. Sasa watu wamekaa wanaanza kujiongelesha ongelesha.
Dunia ina mambo hii. Wewe unafikiria wewe alikuwa anataka nini? Alikuwa anatafuta kutongozwa tu.
Sasa ndio hivyo, mtoto kajilengesha kwako, ile kajilainisha namna gani pale? Unatakiwa mtongoze. Wewe mwenyewe umekaa domo zege.
Mimi ndio maana nakwambiaga wewe hauna akili. Hivi kwa uzuri gani alokuwa nao? Eh? Mimi mademu zangu viwango. Kama vipi mtokee wewe sasa hivi? Unasonya unapiga filimbi.
Sina muda mchafu.
Ah, kwa hiyo wenzako tuna muda msafi uongo.
Ah, mimi sio mambo yangu yale.
Unapiga sonyo kama unamaliza mpira.
Umeona eh? Hey, hello. Simu zangu za magendo.
Wapi sasa hivi?
Ana mwingine anasema.
Eh?
Hey, hello. Eh.
Ukiona dalili ya kuiva kwa wali ni harufu yake. Surprise!
Ah.
Wewe una surprise mbaya wewe. Yaani sikutegemea kabisa kama utatokea hapo.
Baba we. Bora yangu mimi, lakini surprise yako wewe baba ni grade A. Sijategemea kabisa kukuona hapa.
Basi ujue hiyo ndo maana halisi ya surprise. Surprise.
Surprise.
Surprise. Surprise.
Yahoo!
Makubwa madogo yana kampani. Sijawahi kuona. Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Kwa hiyo Mkweche, wewe kilichokutoa hapa ni kitu gani?
Ah, ni miguu tu.
Ah, umeanza kujibu jeuri zako eh?
Ah, sio jeuri, ni miguu tu.
Ila mimi binafsi myself and I nimegundua, nimekustukia bwana Kipala kwamba wewe ulitoka hapa unamfuatilia yule binti.
Ah, sasa na mimi nikuulize, na wewe ulienda kufuata nini?
Mimi nilienda kuongea na simu mwenyewe na mambo yangu binafsi.
Sasa na mimi nilikuwa na nyosha nyosha miguu yangu. Alafu yani wewe kwa demu gani yule mimi mpaka wewe unishuku? Mimi nishakwambia kabisa vile sio vitu vyangu mimi mzee.
Una type zako. Sio yule Kingwendu eh? Mimi mwenyewe najua kama wewe hapo una vitu vyako. Ila ni mgongano tu wa maneno kutaka kujua kwamba ulikuwa unamfuatilia yeye au la. Kwa sababu mimi nilivyotoka hapa hivi nimekuona nikasema ah, yule ngoja nimlie timing. Sasa wakati nakulia timing natokea tu hivi ile chap. Nasema tu ile surprise na kikuta kile kidem chenyewe hiki hapa. Basi hiki kajiona chenyewe kimo.
Na mimi ndugu yangu nikupe tu mchapo. Na mimi nilivyovuta tu ile surprise, afu yeye mwenyewe akaona tayari hapa mimi nishai kwa mtu kati. Lakini kumbe ile shughuli yani sio yake kabisa.
Yaani yeye kaingilia mchezo wa watu wengine.
Ambao haumuhusu. Bwana huyu, bwana huyu.
Ila atakuwa akajisikia vibaya.
Hata kama ajisikie vibaya, yani kwa demu gani sasa yule mbaya? Hata ukiniambia mimi sasa hivi ndugu yako mimi nimuonge hata buku tatu yule. Sitoi. Hata buku sitoi.
Hata ukienda mbuku ukimkuta yule umchukui.
Demu gani yule? Demu gani ukiniambia wewe chukua mdizi na yule demu? Mimi nachukua mdizi.
Kuelewa hapo mwanangu.
Da. Yani hapa kusema ukweli, yani kama nimekuja yani mimi ni nyani sasa nimekutana na wazana abe wale wazee. Yani nimekuwa mpole. Na mambo mengine unatakiwa uwe mpole tu kusema ukweli yani. Shika.
Nikusaidie nini?
Ah, mimi Zai nimekuja kuomba radhi.
Kuhusiana?
Yaani kwa mimi ninavyoona binafsi kusema ukweli, nimekuja kuomba radhi kwa kilichotokea jioni. Nimekuja kuomba radhi kama binadamu, lakini binadamu wengine. Samee mara 7 70.
Yaani uliamua kuniumiza makusudi kwa sababu ulijua utakuja kumuomba msamaha Zai na atakusamehe.
Zai, mimi ninachokuomba, naomba upunguze kwanza jaziba, tafadhali punguza jaziba yako ili mimi nikueleze kwa nini nilifanya vile. Umeona? Mimi nimefanya vile sikutaka kabisa yani Tini yeye ajue chochote kama mimi na wewe tuna ukaribu. Kwa hiyo ndio maana sikutaka yeye ajue kama mimi nakufuatilia. Umeelewa? Ndio maana nilivyoona tu pale kwenye kona ya ukuta, mimi mtu mzima nikachange gia angani pap. Umeelewa sijui eh? Yaani kama dereva nimeliacha gari kitonga linatiririka lenyewe lile. Yaani nilivyoona tu pale kwenye kona ya ukuta. Kwa hiyo tusameane. Sikutaka tu ile Swaiba ajue.
Kwa rafiki yako hujamueleza chochote kuhusiana na mimi?
Naam. Unajua ukistaajabu ya keki utayaona ya keki. Umeelewa sijui eh? Yaani mimi yule namjua yule ni mzee wa fitina. Umeelewa sijui? Yaani yule ni mzee wa fitina.
Mimi namjua yule, umeelewa? Kwanza kabisa mimi nikwambie Zai, yule mwenzako, yani kama hujui anakuzungumzia vibaya sana. Anakuzungumzia vibaya sana. Na mimi yule namjua, angejua tu yule, mimi angeharibu furaha yangu. Umeshanielewa? Alafu ninavyomjua bwana mkubwa yule pale. Ehe. Angejua kama mimi nakupenda, ungemkuta yani kesho yuko getini kakaa hapo na yeye anasema anakutaka.
Sikutegemea kama wanaume na nyinyi mna siri kiasi hichi.
Ndio hivyo. Mimi namjua yule mzee wa fitina yule kitu. Ukitamka tu mambo mengine hadharani umeweka hivi, umemwaga mchele kwenye kuku wengi, basi shughuli ishaisha.
Basi sawa. Unaniletea nini?
Mimi wewe. Kama kawaida yangu. Nimekuletea wewe chips na juice vile vile.
Asante.
Nisamehe lakini.
Basi nikutakia usiku mwema.
Hamna shaka la malkia wangu Rahaziz. Yaani hapo filigi hapo hapo kwenye kufunga geti tu yani. Lakini nashukuru maskini ya Mungu nimesamehewa. Wahenga wanasema sherehe sherehe ya mbu birthday yake damu.
Hawa wawili kumbe ni marafiki na kila mmoja amemficha mwenzake kuhusu mimi. Kwa nini? Ina maana wanaogopana? Yaani kama mmoja atamwambia mwenzake, basi anahisi bahati yake kwangu itaondoka. Kama wao walifichiana siri, na mimi sitosema chochote, nitaendelea kuwapa mitihani na majaribu mpaka nitakapojua nani zaidi, nani anayestahili kuwa na mimi. Mpaka sasa hivi mzani wao uko sawa, kila mmoja yuko fasta na anajali sana. Muda mwingine natamani kuwa nao wote wawili, lakini na kama mwanamke nitavunja heshima yangu, lazima nimpate mmoja nianzishe naye maisha. Nina shauku ya kujua nani zaidi, Tini au Mkweche.
Yaani mimi hapa naisubiria hiyo siku kwa hamu sana, siku ambayo wewe utakubali kuwa wa kwangu. Kanipa kipande cha moyo wako na mimi nikakupa kipande cha moyo wangu, kikawa kipande kimoja. It means kwamba tunakuwa mwili mmoja. Mi wala unipe tabu kuhangaika na kuteseka kwa penzi, ndo uzito wa upendo, chachu ya mapenzi yenyewe. For real kabisa. Mimi kwa upande wangu I'm free with you. Yeye sasa hapo angalia ukubwa wa shamba. Anatakiwa achukue mzigo wa kiasi gani labda. Sababu kama kuna tani 2 au tani 3, ina maana anatakiwa atume advance kabisa mapema. Shamba hilo si ni kubwa? Shamba anapeleka China. Sasa madafu anaenda China kufanya nini tena kule? Ndio anatengeneza mabomu nini? Hey, wanatengenezea skuna. Hey, hey. Hiyo ndo naipata leo. Kumbe madafu akienda China anatengeneza skokonko. Oya, ngoja niongee na bosi basi hapo nitakujulisha. Haya, ina noma. Oya. Madafu China wanatengeneza skokonko.
Madafu haya.
Madafu haya haya.
Lakini sishangai kwa sababu hata Indonesia nakumbuka kipindi cha nyuma. Shaona mimi kuna mashati yanatengenezwa na Big G.
Big G. We.
Si ndio mashati yale.
Lakini nani Big G zinavunwa Malaysia? Wanavuna na kompyuta.
Malaysia wanafunja?
Wanavuna na kompyuta Big G ndio anazipeleka huko Indonesia.
Si ndio kuna Big G zinatokana na mlenda. Zote zinavutika zile.
Yaani leo maajabu leo. Nimeingia mpaka ndani. Sijawahi kufikiria kama wanaweza ukatoa na viti tukakaa hivi. That is the first time.
Yaani umenikwaza sana leo.
Nikukwaza nini?
Tulikuwa tunazungumza vizuri tu mambo ya kimapenzi, ya mahaba. Ghafla tu ukabadilisha mada na kuanza kuongea mambo hayaeleweki. Maana yake nini?
Ah, sasa hapo Zai hujanielewa. Kipindi ambacho nazungumza na wewe akatokea mchawi. Sasa sikutaka asikie kitu gani ambacho nazungumza na wewe. Kwa hiyo nikabadilisha gia angani, nikaipotezea mada.
Uchawi tena? Mbona siku zote hizo ulikuwa kimya na ukuwahi kuniambia kama ni mganga na una uwezo wa kuona wachawi?
Ah, simaanishi hivyo bwana, au uchawi huo unaosema wewe si mambo ya uganga, mimi sio Kasimu. Yaani yule rafiki yangu Mkweche ndo alikuja pale na mimi sijataka yeye ajue kama mimi na mahusiano na wewe. Ndio maana nika exchanging the topic.
Kwani huyo rafiki yako akijua kama unanipenda atanifanya nini?
Siwezi kumwambia mapema hivyo mpaka nikupate. Na kitu kingine, mimi na yule bwana tumezungumza, nimemwambia mimi hapa sina mwanamke yoyote hapa mtaani, hakuna type yangu. Kwa hiyo nimempiga kiini macho. Ili siku mambo yangu akishakaa sawa mimi na wewe, anastukia tu pap, nampa kadi ya harusi, mchango au kadi ya mwaliko, Tini anamuoa Zai.
Kiukweli umenifurahisha sana leo. Nataka nikupe zawadi.
Zawadi tena?
Au nikikupa utaenda kutangaza pia.
Nimtangazie nani? Mimi kimya kimya tu kama Jemo na Ngoya.
Basi karibu ndani.
Ndani inside au ndani kabisa kabisa?
Tini.
Be.
Nimesahau box yako.
Mbona nashangaa nacheza cheza nashangaa kama kuna mapurukushani. Box. Boom. Nafasi hata umenikumbusha haraka haraka tena first time. Huwezi amini. Ningeenda kukumbuka mimi leo.
Saibu ya nini wakati umevaa nguo za juu?
Hamna, so wakati mwingine kichwa kina mambo mengi. Unaweza ukataka sifa mbele za watu ukapiga msaba pia ukashangaa mambo hadharani. Asante.
Basi unakavalia ndani.
Eh?
Hiyo ndani.
Nikavalia ndani.
Zai. Mimi nadhani hapa inatosha hapa. Baadaye kidogo.
Sasa unaenda wapi hujafunga vifungo?
Oh, sikuona. Mboni chafukapo jicho wa mashakani, ni mbali we ulipo na sijui uhali gani. Nikumbuke kwa barua za ijapokuwa unioni, tabasamu la usoni, simanzi ko moyoni wewe. Oh, nalia, oh, nalia, oh, nalia, mapenzi mapenzi jamani. Yaani sasa hivi aibu yote imetoka yani.
Furahisha furahisha hapo, unizubishe kwa hivyo vinyimbo vyako. Alafu utoke hapo uende kumwambia rafiki yako. Maana nyinyi wanaume mkishapewa tunda kidogo tu mnaenda kutambiana.
Ah, we, subutu. Mimi huyo? Ah, wewe, kwa haya mambo haya.
Kwa urafiki gani nilokuwa nao mimi na yule bwana yule? We, yaani hii siri mimi nitakufa nayo, na kama sio kufa nayo tu, ikiwezekana nabaki nayo milele. We, mambo mazito haya, wewe unafanya masiara nini wewe?
Basi mimi napenda wanaume kama wewe. Wenye kaba, maana ndio sifa ya mwanaume.
Nimefurahi sana kusikia hivyo. Lakini bwana Zai, kifacho mtu chake, unaelewa? Kuna kitu fulani yaani kama kinanisukuma nikwambie, unajua eh? Kweli Zai umenipa mapenzi mazuri. Lakini hujaniambia kama mimi ni wako. Hicho tu hapo chacha.
Yaani mimi kupa mwili wangu bado haijafikia mwisho na haimaanishi kwamba nakupenda. Haya, nenda salama.
Ila asante kwa kushukuru. Asante sana.
Kitandani nako ni 50 kwa 50, japo kuna vitu wamezidiana. Lazima nipate aliye zaidi ya mwenzake, kisha huyo ndio awe wangu wa maisha, nami ninaamini nitampata.
Alicheza kama doido, kama jojo, alicheza kama doido, kama doido, kama jojo. Ezenina ya moto, ezenina ya moto, ezenina ya moto. Cheza kama doido, kama jojo, alicheza kama doido, kama doido, kama doido. Wewe unafurahi nini wewe?
Nikuulize wewe sasa.
Wewe unaona unafurahi kama umeokota dhahabu hivi.
Na mimi nikuulize wewe mwenyewe ndugu yangu, naona una furaha, utasema labda umeokota almasi.
Wewe. Mimi furaha yangu niliokuwa nayo hata kama ningeokota fuko la hela haiwezi kuzidi furaha niliyokuwa nayo leo.
Sasa wewe unapenda kuongea tu ili mradi usikike umeongea. Yaani wewe mimi unishindi kabisa. Yaani furaha nilokuwa nayo mimi. Alafu sasa sielewi hii furaha inatokana na nini nilokuwa nayo.
Furaha yangu mimi najua inatokana na nini baba.
Basi naomba unishirikishe.
Sishei furaha yangu na mtu yoyote. Kwanza sasa hivi ni muda wa kwenda kutafuta maokoto. Alicheza kwa madoido, kwa manjonjo, alicheza kwa madoido, kwa manjonjo. Alicheza kwa madoido, kwa manjonjo, alicheza kwa madoido.
Yaani watu watu we. Yahoo!
Oh, binti, hujambo?
Nenda kwenye pointi. Ninajali muda mwenzako.
Anyway, kwa majina naitwa Tarabushi Kifaru, ni tajiri wa maeneo haya. Na sio maeneo haya tu, East Africa nzima ni mimi. Kila ukiona gari ina matairi meusi yanatoka katika kiwanda changu. Dhumuni la kukusemesha hapa ni jambo moja tu. Kwanza napenda kukufahamu. Unaitwa nani wewe?
Kwanza we baba, naomba utengue hiyo kauli ya kuniita mimi mwenzako. Kama utapenda kunitaja, niite Zaituni. Nitafurahi kwa hilo.
No, Zaituni, I like it. Zaituni ni matunda mazuri sana. Matunda hayo ndani yana rangi ya njano na yanafaa kwa chakula, wanyama wanayapenda pamoja na binadamu. Kiukweli, toka nimezaliwa sijawahi kuona mwanamke mzuri kama wewe. Kwanza hongera, wewe ni mzuri mno. Mimi nahitaji nikuoe.
Unanichekesha kweli kweli. Yaani mwanamke muone siku moja tu na unataka kumtangazia ndoa kweli?
Mapenzi ni majani, huota kokote tu. Mtu anaweza akakuona siku moja na akakupenda. Sidhani kama kuna ubaya juu ya hilo. Hebu nikubalie. Anyway, nikupe muda basi ujifikirie.
Sawa, Mr. Sijakurupuka. Tutaonana tena. Bwana Mr. Darwish.
Sijawahi kukataliwa na mwanamke katika maisha yangu yote. Nitampata tu.
Tarabushi bwana wewe.
Tarabushi kifaru.
Kifaru huyo.
Mtu wa maana kabisa.
Huyu bwana wewe.
Umenenepa mwanangu. Yaani umekuwa bonge ya mtu, yani mwanangu umevaa umeshine mwanangu, mafiesta fiesta fulani kama alakeli. Yaani kama nguo fulani hivi umepewa na Pididi umevaa, yani umenyooka uko sawa kabisa.
Mwanangu ndo kanipa.
Kwanza mzee, yani kwanza yani huyu amepotea kinoma noma hapa mtaani kwetu. Ah, baba umepotea. Yaani kama umetutoka kabisa hapa mtaani kwetu yani.
Wewe sio kututoka bwana. Sema tu kwamba amepotea katika maisha ya kawaida, kwamba hatupo naye.
Yaani hatupo naye kimwili.
Hatupo naye kimwili Kiroho tunaweza tukawa tupo naye kwa sababu tunapigaga naye story kwenye simu wakati mwingine.
au kiroho.
Message.
Kwa hiyo ni nafsi.
Ni nafsi. Ila sasa hivi unamwona hivi kaja, huwezi kumwambia hivi mtu hivyo kwamba umetutoka.
Ah, basi wewe umekuwa adimu kama ugonjwa wa Ebola yani. Niambie ndugu yetu.
Yaani nyie hamjaacha mambo yenu ya ucheshi ucheshi nyie. Mimi kwanza nimefurahi kuwakuta salama.
Naam, naam.
Ni jambo la kushukuru kuwakuta ndugu zangu mpo salama salmini.
Sawa sawa.
Lakini hapo njiani nimekutana na kitu cha ajabu.
Kitu gani tena?
Kitu gani baba?
Nimekutana na mwanamke mzuri sijawahi iona katika maisha yangu. Katika kupiga naye story huku na kule, nilipata bahati ya kumfahamu jina. Ameniambia anaitwa Zaituni.
Zaituni?
Zaituni tena?
Ndio.
Ne?
Kutumia uwenyeji wangu nikasema huyu mwanamke siwezi kumkosa. Nataka niwaulize juu ya huyu Zaituni. Naona mmeshtuka, mnamfahamu fahamu vipi?
Yaani umefanya lamana sana kutuuliza. Wenyeji ambaye tunamjua vizuri Zaituni kwenye huu mtaa.
Kweli yani kweli.
Zaituni bwana, sisi tunavyomuelewa na inavyojulikana hapa mtaani hakuna simjua. Zaituni huwa na mtindo wa kutoa kafara kwa mwanamume atakayetembea naye. Yaani ana mazingira fulani hivi ya kimiujiza. Mwanaume kitembea naye tu basi achukue muda. Ana danja.
Na umwambie kabisa, yani sio hivyo tu. Kwa sababu wahenga wenyewe wanakuambia ndugu yangu, yani ukizaliwa kwa kichogo sio kama wewe umependa, ni ulisi kutoka kwa wazazi. Umeelewa sijui ndugu yangu eh? Kwa hiyo kimsingi yule na bwana yake ni mwanajeshi. Alafu akuchukua muda akafa.
mwanajeshi mwenyewe pia naye
Alafu akaja akafuata mwingine, akaja mwingine. Yaani anaua kwa kutumia miujiza tu.
Nyinyi bana, tosha sasa, mtanipasua ubongo. Mtanipasua ubongo. Inatosha. Inatosha kwa jinsi mlivyomuelezea. Niseme ni half. Nimeridhika kabisa kwa CV yake.
Na yule unajua anakaa peke yake Hakai na mtu yote, sio kama mjane, kama kigagu.
kama mjane. Yaani?
Unaonaga kile kwenye movie kuna kibibi fulani kama kinatembea hivi na ufagio hivi kina pua ndefu. Ndio huaga anavyobadilikaga hivyo usiku sasa. Yaani ukienda pana ukimwangalia usoni kuna macho fulani yanabadilika yanakuwa kama rangi nyekundu hivi. Kwa hiyo sasa hapa ndo anakunyonya damu unakufa.
Mimi hayo sikuyaona hayo.
Mimi pia sikuona.
kwa macho hayo mimi hapa sikuyaona.
No, kwenye kusema.
La, hapo sawa.
Basi mimi niwakimbie bwana.
Wapi?
Hapa tena siwezi kukaa.
Hata
Tarabushi.
Kifaru. Hapana bwana.
Atuokoti baba.
Leo hamwezi kuokota.
Hata tenteni tu.
Tenteni. Tuokotee chini.
Umeelewa hiyo?
Habari mbaya hizi.
Zimemshtua. Na huu mwili pressure na nini.
Basi bana uje bana baadaye.
Pole bwana.
Pole vizuri hivyo unapokuja unauliza uliza, sijui ukapotea.
Hatari sana hivi vitu vikubwa hivi bwana.
Vikubwa sana lakini una tabia mbaya sana wewe.
Kivipi yani?
Haiwezekani mwenzako anamuulizia mwanamke alafu unaanza kuzungumza uongo. Kwa nini unamsilibia sasa demu wa watu?
Wewe ngoja nikwambie, yani yule pale mzinguaji, umeelewa? Sisi tupo hapa muda mrefu, tupo kitambo hapa sisi wenyewe. Yani yeye aje tu na sisi tupo hapa hapa siku zote, amje kumchukua kirahisi tu zai.
Sasa hiyo ndio hata kama dharau. Kwa hiyo unamtaka kwani yule zai?
Wewe mbona umemchalazia sasa?
Si hivyo dharau ulizosema hizo, ndio maana nikaona bora tu angalau yani tuchomeke chomeke tu maneno.
Ukubwa wa mwili mkubwa hivi kama kalo wewe, alafu unahifadhiwa maji tu wewe.
Na mimi.
Wewe kidogo tu unahifadhiwa maji tu.
Sasa. Lakini mimi naona fresh tu.
Umeona sasa eh?
Tumeharibu.
Na wewe sasa si ndio hivyo?
Tumeharibu hadi.
Wewe.
Tumekosa wote.
Si ndio hivyo wewe unakuwa wewe uzembe wewe mtu kuchukuliwa hapo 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 hapo.
Sasa na wewe tena siku tunaongea hapo unaenda kumfuata yule demu. Atakuona nuksi mshikaji. Achana naye kabisa.
Mimi sikusupport kwenye kucheka. Yaani haina ulazima kucheka.
Afisa ugani?
Lazima uhakikishe na sisi mbolea tunazipata. TFRA wamesambaza mbolea sehemu zote. Hata huko katika kata yetu pia watu wameshajiandikisha wakulima. Watu wanataka mbolea ya ruzuku hiyo. Mimi nakutegemea katika hilo kwa sababu na heka 4 za kuweza. Nije hapo kata. Haya haya, asante.
Ni wewe tena.
Bila shaka.
Haya, tumekutana tena.
Zaituni huwa na mtindo wa kutoa kafara kwa mwanamume atakayetembea naye.
Anajua dhumuni ni kuzungumza na wewe, lakini nimepata simu ya dharura, naomba nikutafute baadaye. Baadaye bana, wala usijali, lazima tuonane tuzungumze kwa utuo leo, sawa? Hebu fanya hivyo.
Haya, wewe tena udugu wangu.
Ehe, msichana. Hivi we Cheusi, una nini kwa nini?
Najua unataka kuanza kunilaumu kwa nini siku hizi siji nyumbani kwako.
Oh, kumbe unafanya makusudi eh?
Hapana shoga yangu, nilipata safari na huko nilipoteza simu, mawasiliano yote yakayeyuka. Zai, siwezi nikakufanyia makusudi. Wewe ni kiungo muhimu sana katika maisha yangu.
Basi mwenzio nilijua umenitupa, maana watu wakishapata watu wapya wanasahau wale wa zamani.
Wengine washamba, wengine mazingira yanawalazimu, lakini wengine pesa zinawachanganya.
Kwa wanakuja lini nyumbani kwangu?
Siku yoyote tu, kuanzia kesho. Sijali shoga yangu, mimi ni wako tu.
Basi sawa, karibu.
Haya shoga yangu. Shoga yangu, siku hizi una grow. Unapaka mafuta gani? Unazidi kunawili tu. Zai hakuwahi kuolewa. Ni kweli aliishi na mwanajeshi, lakini alikuwa ni kaka yake. Alifariki ghafla tu baada ya kuugua.
Vipi kuhusu tabia yake ya uchawi?
Zai hakuwahi kuwa mchawi, lakini labda hawa hakutaka mema tu yamfikie.
Mimi nachukua nafasi hii kukushukuru, japokuwa sikufahamu, lakini nimeamua kukuamini.
Sijaelewa umeuliza kwa lengo gani, lakini zingatia hayo niliyokueleza. Zai ni mwanamke mpole, mwenye heshima, anaga mambo mengi. Ukimkuta anahangaika, basi kuna kitu anakitafuta.
Sawa. Kabla hatujaagana hapa, kuna kitu kingine nataka unisaidie. Je, unaweza kunielekeza anapoishi Zai?
Haina shida, nitakuelekeza. Ila ni salama kweli?
Na
Maana sija akapata matatizo afu mimi nikaonekana nimesababisha kuharibu maisha yake.
mimi nikutoe hofu bwana, wewe niamini, ni salama, hakuna shida yoyote. Sawa?
Sawa.
Wewe tena. Si uliniambia lakini umepokea simu ya dharura. Mbona uko hapa?
Nipo hapa kwa sababu yako.
Kwa sababu yangu?
Yes. Nahitaji kuzungumza na wewe tena kwa utulivu kabisa.
Haya, karibu ndani.
Haya, asante. Nimekubebea vijizawadi hivi.
Karibu.
Haya, asante. Uko mwenyewe? Haufugi mambwa?
Sasa Tarabushi, hivi umenipenda kweli au umenitamani?
Majibu naona yako wazi kabisa. Mimi nimekupenda kweli. Nilipokutazama tu nikahisi moyo wangu umepata furaha ya ajabu pamoja na kuonesha nuru ya upendo. Na hata hivi ninavyokutazama na enjoy na kusikia raha.
Sawa, mimi nimekusikia, lakini huwa simwamini mtu kwa maneno yake. Vitendo madhubuti kwangu ni bora kuliko mazungumzo yake.
Mimi nani nipinge kile ambacho wewe unakisema? Ili kukuhakikishia kwamba nimekupenda, nitafanya vitendo vitakuwa vingi kuliko maneno. We mzuri bana.
Sasa mimi sina usemi tena. Kazi kwako.
Kwanza asante kwa muda wako. Kwambie kitu.
Niambie.
I'm sorry. I love you.
Asante. Jamani, mimi nimewaita hapa. Nataka niwaambie kitu kimoja. Najua nyinyi ni marafiki wa muda mrefu sana.
Mimi sio kivile.
Na nyinyi mlikuwa mnanitaka mimi kimapenzi. Wewe Bwana Mkweche ulikuwa unanipenda.
No. Asante.
Na wewe Bwana Tini ulikuwa unanipenda sana.
Kumbe ulikuwa unamendea mtoto.
Sasa mimi ningefanya nini?
Sasa mbona kila siku unajifanyaga ho mimi hapa mtaani hakuna type zangu.
Wewe na umefuata nini hapa?
Na akaja akaongezeka huyu Bwana Tarabushi.
Alafu nyewe washikaji nyinyi mlisema maneno kibao, kumbe wote tupo kwenye huu mtanange.
Acha.
Bwana Mkweche,
Nipo hapa.
tangia umeanza kunitongoza mpaka tulipofikia hapa sasa hivi, matumizi yako yamefikia 900,000.
900,000?
Kinachokushtua nini sasa?
Yaani kumbe mwanangu umeonga mpaka 900,000.
Sasa mimi ningefanya nini sasa wewe?
Wewe unasemaga uongo wewe. Hebu unampaje mwanamke 900,000 bana?
Wewe niache bwana. Niache bwana.
Mwanamke unatakiwa umpe moyo, umuonyeshe love.
Mimi naishi nini?
Eh?
Naishi na nini?
Nini sasa ulichokuwa nacho hapo?
Nimpe moyo niishi na nini?
Ah, wewe naye bana.
Na wewe Bwana Tini, huduma zako zimefikia shilingi 1,000,000.
Yaani zidi laki. Umezidi laki mzee. Umezidi laki.
Mwanaume lazima utoe hela.
Ngoma draw hiyo.
Mwanamke anataka apewe hela ndo alizike na maisha.
Basi ngoma draw hiyo.
Sasa mimi ninayemtaka ni huyo mmoja ambaye ninaweza nikaanzisha naye maisha. Kama mtakuwa tayari, yoyote atakayekuwa tayari kuwa na mimi, kuanzisha maisha na mimi, Bwana Mkweche, kama unanipenda kweli na unataka kuanzisha maisha na mimi, unaweza ukamrudishia 1,000,000 Bwana Tini.
Naam.
Na wewe Bwana Tini, kama unanipenda kweli na unataka kuanzisha maisha na mimi, naomba mrudishie 900,000 Bwana Mkweche.
Kiko wapi? Kiko wapi bwana?
Mimi hapa nimekusikiliza mwanzo mpaka mwisho na nimekuelewa sana. Kwenye 1,000,000 na shilingi 900,000 inaonekana kabisa kama milioni ndio ipo juu. Huyu ametoa 900,000. Kwa hiyo labda nifanye tu kwa huruma yangu. Umeelewa? Na kwa sababu bibi ashasema mwenyewe Zaituni, mwenye hela nyingi ndio atakayemchukua. Kwa hiyo sasa mimi na nafasi kubwa ya kukuchukua Zaituni. Huyu 900,000 yake ni rafiki yangu, nitakuwa nakulipa kidogo kidogo. Umeelewa? Mpaka pale itakapo Timia. Lakini Zai kwa upande wangu tayari ni wa kwangu. Huyu bwana Madevu hamna kitu chochote alichokitoa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo yupo kama kabisa hapo.
Aha.
Anasubiri tu ushahidi yeye.
Mimi kwa elimu niliyokuwa nayo, mimi nadhani Zai ameongea vitu vizito sana na vitu vya umuhimu sana kwa upande wangu, lakini umechukia?
Ndio. Sawa sawa. Anichukie na nini sasa?
Yani ameongea vitu vya muhimu sana. Mimi ninavyoona, wewe unidhamini mimi. Tafadhali naomba unidhamini mimi, alafu ukinidhamini yani haitochukua muda mrefu, kama wiki mbili tatu hivi nitailipa.
Sasa wewe hata nikikudhamini nitakudhamini nini? 900,000 tu iko hivyo, milioni hujafika. Mimi mwenye milioni ndo mwenye hela nyingi. Au unaenda kumlaza wapi? Una kitanda huna?
Mimi
Una chochote, una nini nyumbani?
sasa nilikuwa na mkeka nao nimeuza.
Sasa mimi afadhali mimi wewe nibaki na mkeka.
Unalala kwenye sakafu. Ah, sasa mimi nataka wewe unidhamini mimi nimchukue huyu. Wewe simtaki huyu.
Wewe una hela, mimi nikwambia simtaki.
Haya, hey, nye.
Wapi?
Hebu keleleni. Kila mtu achukue simu yake aingie katika uwanja wa message.
Uwanja message.
Aya, sasa unaona sasa ya Mungu mengi. Unaambiwa unalala maskini unaamka tajiri. Tunaongea hivi mtu kakosea katuma 900,000 hii hapa.
Sio kukosea. Hapo nimetia 950,000 pamoja na ya kutolea. Na wewe pia hivyo hivyo nimeweka 1,050,000 pamoja na ya kutolea. Sasa basi haina haja ya kurumbana. Hili zoezi nimelifunga rasmi kwa mujibu wa bibie hapa. Ila ushauri wangu, nyinyi ni vijana wadogo. Hiyo pesa kafungueni biashara hata ya chipsi. Mmoja anakatakata nyanya pale, mwingine viazi, huku mnauza. Itawasaidia kuliko kujiingiza katika biashara ya kuhonga. Bado hamna pesa. Na iwe mwanzo na mwisho kumsumbua shemeji yenu. Hamtaruhusiwa kukanyaga hapa tena. Zaituni, naomba watu wache sasa tuwe free na maisha yetu.
Baby,
Nakupenda sana. I love you so much.
I love you too.
Nye, fanyeni mtoke bana.
Ah, sawa.
Ebo.
Ndio utakaa sehemu yako.
Ya kusambaza vyakula.
Mimi nitachukua hela. Au sio unasemaje? Wewe utakuwa unamenya viazi unakaanga, mimi nachukua hela. Mambo ya mapenzi wachie wenyewe. Sisi tukatafute pesa.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia baby.
Sikutegemea kama nitakupata. Tokeni bana.